Kwa nini mtu akipandishwa cheo mara nyingi anakuwa kanisani muoni tena? Yani kama mwanzo watu walikuwa wanasali sana, lakini kisha kuwa sasa mkuu wa kitengo kanisani tena umuone. Ukimuona ujue kuna majaribu fulani ameshayapata.
Unajua bwana, kuna kitu kinaitwa position with understanding. Hamna kitu ambacho kinasumbua sana kama mtu akipata position fulani ambao hajawahi kuwa. Kwa mabadiliko ya ghafla ya hiyo nafasi, whether ni katika operation, whether ni katika mamlaka, inaweza ikamsababisha kama mtu akuwa na uelewa akabadilika namna ya kuishi. Lakini nadhani understanding ikiwepo kwamba nafasi ya Mungu ni kubwa kuliko kitu chochote ambacho unaweza kukipata hapa duniani, inaweza ikasaidia.
Kwa watu wakikosa akipanda cheo kanisani kwa heri tena.
Sasa unajua mara nyingi watu ndio ile kama hujawahi kuwa nacho ukishakuwa nacho mabadiliko yale ya ghafla ndio yanaweza yakasababisha, which sio sawa.